Naitwa Sigrada Mligo.
Labda tuanze kwa kutaka kufahamu matarajio yako kwenye mkutano huu ni yapi?
Ni matarajio ya kuiona Tanzania mpya, Tanzania yenye mwelekeo mpya zaidi, sio wa mazoea.
Kumekuwa na sio mazoea.
Yes.
Sawa, kumekuwa na wimbi la wanachama wakihama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, wengi wakiitwa ni wasaliti. Vipi kuhusu kwa upande wenu, jamii wachukulie kwa namna gani?
Sikiliza brother, Tanzania inahitaji kusemewa. Yaani taifa la Tanzania, wananchi wa Tanzania wanahitaji kusemewa. Kwa hiyo kwa namna yeyote, kwa wakati wowote na muda wowote ule, kwa mazingira yoyote, tunatakiwa kutafuta platform ya kuwasemea Watanzania. That's the logic. We unajua kinachoendelea kwenye vyama vingine vya upinzani. Kwa hiyo huwezi kukaa kimya, lazima utafute platform ya wengine kupata nafasi ya kuzungumziwa. Yaani sisi ni tuko kwa ajili ya wananchi, tunazungumza kwa niaba ya wananchi. Sasa wananchi hawa wakikosa wa kuwazungumzia chini ya utawala huu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, hali yao itakuwa ni mbaya zaidi.
Unadhani pengine wanaohama kutoka vyama vingine hawamekosa nafasi ya kusema wanaotaka kuyasema?
Yaani rudia tena swali lako.
Yaani unavyomaanisha kwamba CHAUMMA ni sehemu ambayo watu wanakwenda kusemewa. Unadhani ambao wanahama kutoka vyama vingine sio usaliti, bali wamekuja kutafuta nafasi ya kuweza kuwasemea wengine?
Sio usaliti, sio usaliti, huo sio usaliti. Kwa nini nasema sio usaliti? Kwa sababu yani uongozi au kuusemea taifa au kuusemea umma ni roho, yani mtu ni anaipenda toka moyoni. Kwa mfano mimi, yani ukiniambia mimi nitulie nisiwasemee Watanzania siwezi. Kwa hiyo ikionekana pale nilipo pamezuiliwa kuwazungumzia Watanzania, nitaondoka, nitatafuta sehemu nyingine ambayo naweza kuzungumza.
Sawa, ilani yenu inasema kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na chama chenu inaonyesha kwamba ilani hii imekwenda kugusa hasa sauti za wananchi wa kawaida. Pengine labda matarajio sasa ni yapi kuelekea uchaguzi huu?
Siwezi kuingia sana kwenye ilani kwa sababu ndo tunaizindua leo. Lakini wewe jua generally ni ilani ambayo lazima itagusa maslahi ya Watanzania, kwa sababu ndo lengo letu na ndo ndoto yetu. Yaani wanatokaje kutoka kwenye haya mazingira ya sasa na maisha ya sasa kwenda kwenye maisha mengine ambayo ni bora zaidi kuliko haya ya sasa, kwa sababu maisha ni magumu sana, mambo hayaendi.
Sawa, kwa upande wa mtiania
We nakipenda chama changu ujue. Hiyo
sema chochote basi watu waondoke na kitu.
sisi bahati nzuri chama chetu kina watu smart. Umeelewa? Kwa hiyo I'm sure, yani nina uhakika yeyote atakayeletwa atakuwa mtu smart, kwa sababu wote wana sifa za kugombea urais kwenye chama chetu.
Hakuna nyepesi nyepesi.
Hazipo. Niambie.
Sawa. Sawa, lakini pia wewe ni mtiania, unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na jimbo lako ambalo umetia nia kutaka kugombea?
Mimi nagombea jimbo la Njombe mjini. Ya, ndo mtiania pale wa CHAUMMA jimbo la Njombe mjini, na wiki ijayo naenda kufanya uzinduzi mkubwa sana kwenye jimbo lile. Na nina uwezo wa kupambana na ile jimbo na nitashinda lile jimbo Mungu akinipa uzima. Kwa sababu uwezo nao, akili ninazo, hoja ninazo, ni mtaalamu wa mambo mengi yanayoendelea kwenye nchi hii. Kwa hiyo naamini Njombe itasimama.
Kwa wewe ni mbeba matumaini ya watu wa Njombe, ni kwa namna gani sasa utakwenda kuhakikisha wewe kama mtiania unakwenda kuwajibika iwapo ukipata nafasi katika uchaguzi mkuu?
Brother, mambo ya kuwazungumzia Watanzania hasa wana jimbo la Njombe ni mengi sana, na wao wanajua. Ndio maana mimi najiita sauti ya wasio na sauti. I'm going to be the voice of the voiceless katika jimbo la Njombe mjini. Mambo ni mengi, na kwa sababu nina tukio Jumapili, mambo gani natarajia kwenda kuwafanyia watu wa Njombe nitayazungumza Jumapili kwenye tukio langu la mapokezi.
Labda ungetufahamisha kidogo tujue walau moja mbili tatu kuhusiana na jambo lako.
Jambo la kugombea au nini natamani.
Jambo la kutia nia kugombea.
Mimi nimegombea kwa sababu nina sifa zote za kugombea, lakini nimegombea kwa sababu na wivu wa kuwa mzungumzaji, na wivu wa kuwasemea wana jimbo la Njombe mjini, kwa sababu jimbo la Njombe mjini kwa muda mrefu sana limekosa mwakilishi. Unajua kuna utofauti kati ya mwakilishi na wadau wa maendeleo. Kuna watu ni wadau wa maendeleo lakini sio wawakilishi, hawana uwezo wa kuwasemea wananchi. Kwa hiyo tusichanganye hayo mambo. Tunahitaji mtu wa kuwasemea wananchi, wa kusemea matatizo ya wananchi, lakini sio tu kusemea matatizo ya wananchi. Tunahitaji mtu atakayeenda bungeni, atakayepinga baadhi ya sheria ambazo zinaenda kuwaumiza wananchi. Unajua nimeangalia wagombea wa CCM wakati wanajinadi wiki iliyopita. Yaani kila mtu anasema barabara, Maji sijui umeme, barabara, maji sijui umeme. Kazi ya mbunge sio barabara tu na maji na umeme. Kwanza tunatakiwa tutoke huko. Kazi ya mbunge cha kwanza ni kuhakikisha sheria anazozipitisha pale bungeni ni salama kwa wananchi wake, ambapo kazi yao kubwa ni kupitisha sheria, lakini hicho kitu hawazungumzi. Lakini kazi ya pili ni kuikosoa serikali, lakini wabunge wetu wengi wameenda pale bungeni kuisifia serikali. Lakini kazi ya tatu ni kuishauri serikali. Huwezi ukakuta mbunge wa CCM anaishauri serikali, na akishaishauri serikali tu ujue huyo kesho kutwa anakaliwa kikao cha maadili. Kwa hiyo nchi hii inahitaji wabunge wa upinzani kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wao wakienda bungeni hawana cha kupoteza, ila wabunge wa CCM wakienda bungeni anawaza nikiishauri serikali au nikiikosoa serikali nitashughulikiwa kama mpina. Kwa hiyo mambo ni mengi,
Wewe unadhani pengine labda ni sheria gani ambayo mpaka hivi sasa ni msumari wa moto na pengine wewe unaweza ukawa ni suluhisho la sheria hiyo?
sheria ni nyingi, hasa sheria za kodi. Kwa mfano bunge la juzi wamepitisha sheria ambayo Mtanzania yeyote, uwe mwandishi wa habari, uwe MC, uwe unafanya shughuli yoyote ndogo ndogo, tofauti na huko nyuma, lazima uende TRA ukasajiliwe kuwa mlipa kodi. Ndo tofauti kubwa ya sheria iliyopitishwa juzi na zile sheria za nyuma. Wakati sheria ya kodi ya nyuma ilikuwa inaruhusu mtu kusajiliwa TRA, mtu mwenye mapato zaidi ya milioni 12 kwa mwaka. Halafu wale wafanyakazi wadogo wadogo au wajasiriamali wadogo walikuwa wanalipa kitu kinaitwa ushuru. Ushuru tu ndo alikuwa analipa. Lakini leo hii mtu yeyote mwenye shughuli yeyote, hadi MC anayetangaza, hadi bodaboda, wamepitisha sheria juzi mwezi wa 7 mwanzoni pale ya kwenda wote TRA kukadiriwa, kusajiliwa. Yaani sasa hivi kila Mtanzania mwenye shughuli yoyote, na Watanzania ni kama wote wana shughuli, ila tunatofautiana kiwango. Unatakiwa kwenda TRA upate biashara, kila kitu. Ndio kitu ambacho Watanzania wanatakiwa wajue. Watasubiri tu uchaguzi upite. Uchaguzi ukishapita hiyo sheria inaanza kazi.
Labda tukiwa tunahitimisha, pengine sasa matarajio yako ni yapi baada ya hizi ajenda mbili ambazo za kwenda kuzungumzwa hapa katika mkutano mkuu kwa mwaka huu 2025?
Sijakuelewa swali lako.
Yaani matarajio yako ni yapi katika ajenda hizi mbili ikiwemo uzinduzi wa ilani?
Matarajio yangu ni kwamba ielewa ilani yetu, lakini pili, Watanzania watatuunga mkono kwa sababu Watanzania wameichoka serikali ya Chama cha Mapinduzi. Always wanatamani mbadala, na bahati mbaya sana chama ambacho kilikuwa mbadala hakiingii kwenye uchaguzi. Kwa hiyo automatically mbadala wa kupambana na CCM ni CHAUMMA, na tuko serious sana kwenye hilo.
Sawa.
Tuko serious na kuwatetea Watanzania.
Sawa, nikushukuru. Sawa, nikushukuru sana.
Haya.
Naam, wafuatiliaji wa The Chanzo, bado tunaendelea kuzungumza na wadau ama wanachama ambao wameendelea kujitokeza hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya mkutano mkuu kwa mwaka 2025, ikiwa ni chama cha ukombozi wa umma kwa maana ya CHAUMMA ndio ambao wamekita kambi hapa, na sisi tunahakikisha tunakuletea matukio yote ambayo yanakuwa yanaendelea hapa moja kwa moja. Habari za wakati huu?
Sasa ni njema, habari ya wewe?
Habari ya kwangu ni njema. Wanakufahamu kama nani?
Mimi najulikana kwa jina la Vitus Nkuna.
Ni mwanachama ama na wewe umetia nia ya kugombea?
Mimi ni mwanachama wa CHAUMMA.
Ni mwanachama.
Ndio, lakini pia ni mtiania wa ubunge jimbo la Iringa mjini.
Sasa jimbo la sawa, labda pengine leo ni uzinduzi wa kama kuna ajenda mbili za kwenda kuzungumzwa hapa ikiwemo swala zima la uzinduzi wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 30.
Iringa mjini.
Lakini pengine unatarajia nini kwa siku hii ya leo katika mkutano huu?
Moja, hii ni siku muhimu sana kwa chama chetu cha CHAUMMA kwa sababu kuna mambo makubwa mawili yanaenda kufanyika. Moja, tunaenda kuzindua ilani ya chama chetu ambayo endapo Watanzania wakituamini kokote pale kwenye mamlaka mbalimbali za kuanzia majimboni, kwenye kata, jamhuri na upande wa Zanzibar, tunaenda kuitekeleza hiyo, na ndio imebeba sera zote za CHAUMMA, ni namna gani tutafanya transformation ya nchi hii, kwa sababu nchi hii imefika hapa baada ya miaka 60 ya uhuru. Tuko hapa tumestaki, nchi ni kama tulibadilisha mkoloni wa kizungu akaingia mkoloni mweusi. Kwa hiyo tunahitaji sera mpya, tunahitaji sera mpya, tunahitaji changamoto mpya, tunahitaji gurudumu jipya la kuendesha nchi hii ili wananchi waweze kunufaika. Kwa hiyo leo ni siku muhimu sana. Moja, ina determine sera za CHAUMMA, ilani ya CHAUMMA, CHAUMMA inaenda kufanya nini kwa wananchi. Lakini cha pili, tunahitaji wagombea, naenda kupitisha wagombea urais kwa upande wa Jamhuri pia na Zanzibar. Hawa ndo watakaoibeba ile ilani na kuinadi, na watasaidia pia hata watu wa chini ili waweze kuwafikia wananchi.
Sawa, kumekuwa na wimbi la watu kuhama kutoka chama moja kwenda chama kingine, lakini inaonekana kama baadhi wamekuwa wakionekana kama ni wanafiki tu na wasaliti. Wewe kama mwanachama pia na mtia nia wa jimbo la Iringa mjini, una neno gani sasa la kuambia wanachama?
Siasa ni interest. Siasa ni interest. Kwa hiyo mtu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, inawezekana kuna interest moja aidha ya kwake au ya jamii inayomzunguka imelegalega. Kwa hiyo anatafuta uwanja mwingine. Ni jambo la kawaida kwenye siasa kote ulimwenguni, lakini cha msingi lazima watu tujue kwamba taifa ni kitu kikubwa sana kuliko hivi vyama vyetu. Lazima tutangulize taifa kwanza, kwa sababu huwezi ukakumbatia chama hata kama una mapenzi nacho au nini, lakini hauangalii taifa, hauangalii wananchi wanasafa vipi. Kwa hiyo CHAUMMA tunaenda kuwa sauti ya wananchi, tunaenda kuwa kisemeo cha wananchi kwa miaka mingi. Pamoja na ukatili wa serikali ya CCM, wananchi wamekosa wawakilishi sahihi kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye wabunge. Tumepata wawakilishi wa hovyo kwenye hii miaka mpaka bunge linaonekana ni bunge ambalo halina meno. Mbunge anaamka asubuhi anamsifia mama, mchana anamsifia mama, jioni anamsifia mama, kabla hajalala anamsifia mama. Mbunge hafanyi kazi za kibunge ya kuwakilisha wananchi wake, lakini pia na kuisimamia serikali. Mbunge anakuwa ni paparazi sasa wa serikali, muda wote anaisifia serikali. Hatuwezi tukaendelea kuwa na bunge hili. Taifa linakabiliwa na janga la ajira, taifa ambalo lina madini, taifa ambalo lina maliasili nyingi, taifa ambalo lina gesi, taifa ambalo lina kila kitu, tuna chuma, tuna dhahabu, lakini vijana wetu wanaundiwa vikampuni kampuni na viwanda vya kubeti badala ya kuundiwa viwanda vya kuchakata madini, viwanda vya ambavyo vitawapa ajira, watapata, watalisha familia, watatunza familia. Lakini hiyo yote inatokana na kwamba watunga sera wetu na watunga sheria wetu ni wabovu. Tuna wabunge ambao hawana dimension ya miaka 100 mbele, hawaangalii, hawafanyi force ya miaka 50 mbele.
Sawa. Labda ni kwa kiasi gani sasa umesema kwamba kumekuwa na wabunge ambao umewazungumzia ambao hawafanyi majukumu yao, labda kwa kiasi gani sasa mnakwenda kuhakikishia wananchi kwamba nyie mtakwenda kujaa kwenye viboksi vyenu iwapo mkipata nafasi?
Sisi ni chama cha wananchi, ni chama cha ukombozi wa umma, ni chama cha watu. Chaguo la watu, mtu anayechaguliwa na watu, anayesapotiwa na watu, lazima afanye kazi za watu. Hatuendi kuwalazimisha wananchi kwamba huyu lazima awe kiongozi wenu. Wananchi ndo wamependekeza wagombea, ndo wataenda kuwachagua, ndo wataenda kuwasimamia. Lakini pia na chama kina jukumu lake la kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye anawakilisha kipande fulani cha wananchi au wananchi wa jiografia eneo moja anafanya kazi kama chama ambavyo kiliwaahidi wananchi, anafanya kazi kwa mnajibu wa shughuli zake, sio haya mambo ambayo tunayaona vichekesho vya sasa hivi na mambo mengine.
Sawa, leo pia ni mnapitisha mgombea wa mtiania kwa upande wa urais kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Matarajio yako hapa yapo vipi?
CHAUMMA kwa namna ambavyo tupo, mgombea urais tutakayempata kwa upande wa Jamhuri na upande wa Zanzibar atakuwa na mzigo mkubwa kidogo. Kwa hiyo tunategemea mtu ambaye ni strong, na hope tutampata mtu ambaye ni strong. Tutategemea mtu ambaye Watanzania wakimuona wanasema huyu ndo anafaa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vipi kwa CHAUMMA mnaye mtu wa hivi?
CHAUMMA ungekuwa unaniuliza kwamba Tanzania yupo mtu wa namna hiyo, kwa sababu CHAUMMA ni ya Watanzania na wewe unadhani ukiangalia nje nje, nadhani na wewe kuna mtu unaweza ukaona nafikiri kwamba huyu anafaa kuwa rais. Kwa hiyo ndio inawezekana leo akatokea hapa ukumbini, lakini sisi tuna watu na miongoni mwa watu walioko CHAUMMA, wanachama au wanaoweza kuja leo na nini, tutapata mtu ambaye ni bora na ataweza kupeperusha bendera ya CHAUMMA.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Yes, bado tunaendelea kuzungumza pia na wanachama ambao wamejitokeza kwa wingi hapa katika mkutano huu kwa mwaka huu 2025 kwa chama cha ukombozi wa umma kwa maana ya CHAUMMA. Bado mazungumzo ya hapa yanaendelea, tukiwa tunaendelea kuzungumza na wanachama ambao wamejitokeza. Na sasa hivi niungane na mwanachama hapa. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrania Eliud Sanga.
Ni mwanachama wa kawaida ama nawe umetia nia kugombea sehemu?
Nashukuru. Mimi ni mwanachama, vile vile ni katibu wa jimbo la Tunduma, vile vile ni mtiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Tunduma.
Sawa, leo ni mkutano mkuu, labda pengine unatamani kushuhudia nini leo ambacho ni cha upekee na pengine kinaweza kikawa ni kitu cha kushtukiza ama cha kushangaza kwa wanachama wenu?
Nashukuru siku ya leo, kitu ambacho nakitarajia, natumaini kabisa tunaweza kupata mwakilishi upande wa Zanzibar na tutaenda kupata mgombea urais kwa nafasi ya CHAUMMA upande wa Tanzania bara. Hivyo natumaini wananchi watege sikio na wawe na matumaini kuweza kuona hili jambo jipya ambalo linatokea hapa na wakaweza kutuunga mkono.
Sawa, labda pengine sasa leo ni uzinduzi pia wa ilani ya chama ya uchaguzi kwa mwaka 2025 2030 na pia ni mnapendekeza mtiania kwa upande wa urais. Labda pengine kuna mtu ambaye yani CHAUMMA kweli mnaye mtu ambaye anaweza akasimamia kile ambacho mmekuwa mkikisema cha ukombozi wa umma?
Nashukuru sana. CHAUMMA tumejaliwa, tumekuwa na rasilimali kubwa sana ya watu. Kwa hiyo natumaini ni sehemu ambayo tunaweza kupata viongozi wazuri kabisa. Kwa hiyo kwenye nafasi ya urais, mimi natumaini tutapata rais bora kabisa na ambaye ataweza kuitoa nchi yetu kutoka sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine kufuatana na matatizo mbalimbali ambayo yapo katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi natumaini rasilimali tunao ya kutosha.
Kuna baadhi ya wanachama wamekuwa wakihama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, wamekuwa wakiitwa wasaliti. Labda pengine wewe kwa upande wako unadhani ili neno wasaliti wewe unalitafsiri kwa namna gani?
Nashukuru sana. Neno wasaliti binafsi mimi nalitafsiri kwamba ni ile mtambuka, watu ambao yani hawatambui ni nini, kwa sababu katiba yetu kwa namna moja au nyingine imeruhusu mtu anaweza kawa na chama chochote kile na anaweza kaondoka chama kimoja na kwenda chama kingine, ni haki yake ya msingi. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa yupo katika chama fulani akaona hakuna mambo fulani ambayo labda yanatakiwa kwenda au kimeenda kimepotoka, mtu anaweza kahama, kwa sababu ishu ya chama, chama sio mama wala chama sio baba wala ni mzazi. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa sehemu fulani ambayo unaona kabisa kwamba hivi kuna mambo ambayo yanatokea hayako sawa, unaweza ukatoka na kwenda jukwaa lingine. Kwa sababu gani? Nchi yetu inasema hivi, ili uwe mgombea wa nafasi yoyote ile lazima uwe na chama. Kwa hiyo ishu ya vyama tunaitumia kama ni makoti. Umeelewa? Kwa hiyo kinapofika kipindi unaona koti labda limechakaa, unaweza ukatoka ukaenda ukanunua koti lingine. Ndivyo tafsiri jinsi inavyoenda. Tungekuwa na mgombea binafsi, nadhani hii tafsiri ya usaliti isingekuwepo pengine.
Sawa, kwa msingi huo sasa kwamba nyie tayari mmetia miguu yote mnakwenda kwenye uchaguzi kutokana na mkutano huu ambao unafanyika hapa. Labda pengine nyie hamuhitaji reformu yoyote ili kuweza uchaguzi kwenda kwa usawa.
Nashukuru sana. Ishu ya reformu hata si wenyewe CHAUMMA ni kipaumbele chetu, lakini hizo reformu unazipata vipi? Reformu lazima uzipiganie. Lazima uwe na watu ambao wanaweza kukuwakilisha ili waweze kutengeneza hizo reformu. Huwezi ukakaa from nowhere ya kwamba umekaa mahali fulani alafu upate hizo reformu, ni kitu ambacho hakipo. Na ndio maana sasa sisi CHAUMMA tunaingia kwenye uchaguzi. Tunapoingia kwenye uchaguzi ili tupate wawakilishi, wawakilishi ndio wanaoenda kutengeneza hizo reformu. Ndio mkuu.
Kwa hiyo sasa kwa kushiriki uchaguzi ndio inaweza kuwa ni nafasi ya nyie kufanya reform.
Ndio, kwa sababu gani? Viongozi tunawapata kupitia uchaguzi. Huwezi ukapata kiongozi from nowhere kwa sababu nchi yetu inaamini kwamba hivi kuna demokrasia. Unapozungumzia demokrasia au aina ya kubadilisha hatamu ya kiongozi huyu na kiongozi mwingine, lazima upitie katika sanduku la kura. Tungekuwa labda kuna aina zingine labda za kupata hatamu ya uongozi, labda ni issue labda ya mapinduzi au na nini, ni vitu ambavyo havipo sasa hivyo. Sisi tunaamini katika demokrasia na kiongozi anapatikana kupitia sanduku la kura. Kwa hiyo natumaini kiongozi akishapatikana pale ndio hao viongozi wanaoenda kutengeneza hizo reform. Kwa reform tunazidai pia.
Sasa vyama vingine vinasema haviwezi kushiriki kutokana na sheria za uchaguzi na vitu kama hivyo haziko sawa. Nyie mnadhani pengine ziko sawa na ndio maana mmeamua kwenda kushiriki?
Nashukuru sana. Issue ipo hivi, siku zote mimi huwa nasema hivi, huwezi ukawa mshindi alafu yani ukapata ushindi pasipo kushiriki au mashindano ambayo unayapigania. Kwa hiyo jambo la msingi lazima uingie uwanjani ndipo ambapo utakaposhinda. Issue za reform mimi ninachokijua kwamba hivi kama wao wamekaa labda wanasubiri kwamba labda reform zikifanyika ndo waingie uwanjani, mimi naweza nikasema wastaafu siasa. Kwa sababu gani? Issue ya msingi ambayo tunaipigania katika taifa hili, tunaipigania juu ya haki. Sasa kama haki zinakuwa zinatoweka, je, tuache tukae kimya kwamba hivi tusizidai haki tunyamaze sasa? Hapo unakuwa umetekwa, ina maana upo chini ya ulinzi, umesurrender. Umeona?
Kwa hiyo jambo la msingi lazima tupiganie vitu vyovyote vile, kwa namna yoyote ile lazima tupiganie vitu. Na mimi nawaasa tu wananchi kwamba hivi kwa namna moja au nyingine tushikamane, tuwe kitu kimoja. Mimi naamini tunaweza kupata kila kitu, hata issue labda za haki kuvunjwa na kupotezwa na nini, tutapata haki zetu kwa sababu tumeshikamana. Sasa issue ambayo ipo, asilimia kubwa tumekuwa ni wabinafsi. Ninapozungumzia ubinafsi ni hivi, mimi ninapokuona labda mtu fulani anaonewa haki fulani, nakaa kimya kwa sababu sijaguswa mimi, lakini kesho likifika kwangu natamani tulie wote, na ndio mambo ambayo yanatokea. Kwa hiyo mimi nawaasa tu wa Tanzania tuache ubinafsi. Jambo lolote lile ambalo linakuwa linatokea, haijalishi ni wa chama gani, tusimame nalo pamoja. Ishu kubwa ambayo Tanzania ipo, watu wapo tayari kwa ajili ya kufia vyama, hawapo tayari kwa ajili ya kufia haki. Ni hilo mkuu.
Kwa hiyo mpo tayari kwa ajili ya kufia haki na sio chama?
Mimi niko tayari kwa ajili ya kufia haki. Siwezi nikaona mahali popote pale kuna mtu fulani labda naonewa hapo nikamwacha kwa sababu ni wa chama fulani nikae kimya. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa sababu nipo kwa ajili ya kupigania haki, nitapigania haki.
Sawa, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa.
Asante sana.
Yes, mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa kupitia The Chanzo. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa Mlimani City ambako kuna mkutano wa chama hiki ambako unafanyika kwa siku hii ya leo. Ikiwa ajenda ambazo zinakwenda kuzungumzwa hapa ni ajenda mbili muhimu, ikiwa ni uzinduzi wa ilani ya uchaguzi kwa mwaka 2025 2030, lakini pia ni uteuzi wa watiania nafasi ya urais kwa upande wa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tuko hapa tumekita kambi na tunahakikisha tunakuletea mazungumzo yote ambayo tutakwenda kuzungumza hapa na baadhi ya wanachama ambao wamejitokeza hapa. Na habari za wakati huu?
Salama sana, kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia Everest Gigoli Mahwa.
Elia, wewe ni mwanachama wa kawaida ama na wewe umetia nia kugombea?
Mimi ni mkurugenzi wa utafiti, tathmini na ufuatiliaji, lakini pia ni mtiania wa ubunge jimbo la Kigoma Kusini.
Sasa mkurugenzi, na bila shaka umehusika kwenye ilani ya uchaguzi kwa mwaka huu, maana umezungumzia umetokea kitengo cha utafiti.
Ya, ni kweli kwa sababu ilani yetu imekuwa ilani shirikishi. Makundi mengi tumeyafikia, makundi karibia yote ya kijamii. Kwa hiyo ni ilani, na kwa nafasi yangu kama mjumbe wa secretariat na idara yangu, kurugenzi yangu ya ufuatiliaji, ni wazi nimefuatilia.
Unataka kuhakikishia kwa kiasi gani kwamba mmewafikia wananchi wote wa Tanzania nzima na mkaona mje na ilani hii?
Actually, kama nilivyosema mwanzo kwamba ilani ni ilani shirikishi na ni ilani ambayo inakwenda kujibu maswali ya Watanzania wote. Tumegusa makundi ya vijana, tumegusa makundi ya walemavu, tumegusa wafanyabiashara, wakulima, tumegusa watumishi wa umma, tumegusa karibia kila maeneo, waandishi wa habari tumegusa. Tunafahamu kero ambazo jamii ya Watanzania imekuwa ikikumbwa nazo na Serikali ya Mapinduzi imeshindwa kabisa kutoa majawabu. Kwa hiyo ilani yetu ni ilani ambayo inakwenda kutoa majibu ya maswali yote ya Watanzania.
Ni matatizo gani ya kijamii hasa ambayo pengine mmeyapa kipaumbele katika ilani hii?
Zaidi tumeangalia jamii kubwa ya wakulima kwa sababu takwimu inaonyesha Watanzania kwa kiasi kikubwa wengi ni wakulima. Kwa hiyo ilani yetu imekwenda kusisitiza kuhusiana na masoko huria, kuhusiana na namna ambavyo wakulima wanaweza wakapata fursa za kuweza kupata faida ya kilimo chao na kuondokana na kilimo ambacho sasa wao wanasumbuka, wanateseka na wanaofaidika ni serikali kuchukua tozo na kushindwa kutengeneza mazingira sahihi ya upatikanaji wa masoko ya wakulima. Kwa hiyo ilani yetu imekwenda kujibu maswali hayo ambayo kimsingi na kiukweli inakwenda kuwagusa watu wengi sana. Tumegusa, wewe unafahamu kanda ya Ziwa kuna wakulima wa pamba, lakini kusini wakulima wa korosho, magharibi wakulima wa tumbaku na mazao mengine mengi, karafuu Zanzibar. Ni maeneo ambayo tumeyawekea kipaumbele zaidi na tumeyagusa kwa wivu, kwa sababu tunajua jamii kubwa ya Watanzania ni wakulima.
Sasa nyie mmegusa eneo hilo, lakini kuna eneo muhimu kabisa. Watu bila afya hawawezi kuishi. Afya ni sehemu muhimu ya maisha ya binadamu. Labda pengine kwenye upande wa afya nyie mmeangalia kwa kiasi gani labda pengine?
Narudia kwamba ilani yetu imekuwa shirikishi, tumegusa kila nyanja unayoijua, na ndio maana leo watakaopata fursa kufuatilia live wataweza kupata uwezo wa kuielewa vizuri ilani yetu ambayo leo tunaizindua pia, kwamba tumegusa katika maeneo gani kwenye upande wa afya. Watu wenye akili timamu hawawezi wakatengeneza ilani na wasiguse afya kaka. Kwa hiyo swala la afya tumeliangalia na kwa wivu vile vile. Kwa hiyo tumeangalia namna ambavyo Watanzania wanateseka. Wewe unajua kwamba dada zetu, mama zetu wanajifungulia kwenye sakafu, watoto wanakufa kwa limonia, hakuna madawa.
Na tuna rais anafanya kazi ya kununua magoli ya Simba na Yanga. Kwa chama makini kama CHAUMMA ilikuwa ni lazima kumweleka jicho kwenye nyanja hizo za afya. Ni muhimu sana.
Sawa, tukizungumzia sasa kwenye mkutano huu ambako pia miongoni mwa ishu ya msingi ni uteuzi wa watiania kwa upande wa urais, ambako watu wengi wanatamani kushuhudia na kuweza kuona. Labda pengine hapa unaweza ukazungumza jambo gani?
Ni kweli watu wa pay attention kuangalia. Leo CHAUMMA tunakwenda kufanya tunakwenda kumjua na kuteua jina la mgombea urais. Lakini pia kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba hawa watu huwa wanafanyiwa tafiti. Kwa hiyo na tafiti inafanywa na viongozi wakuu wa chama kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuangalia sifa za mgombea mwenyewe kwamba huyu anatufaa kupeperusha bendera ya urais. Kwa hiyo tunategemea bahasha itakayofunguliwa itakuwa na watu ambao ni makini. Tunaamini utafiti umefanyika vizuri, itatuletea majina ya watu ambao pengine itakuwa ni surprise kwa watu kwamba hawa ndio wanakwenda kupeperusha bendera ya urais.
Unaweza kutudokeza kidogo?
Tunasubiri package yote na mimi nitakuwa surprised pia. Kwa sababu kama nilivyokuambia katiba inasema tutafanya utafiti na watu wamefanya utafiti tayari, na utafiti unafanywa na kitengo maalum kwenye chama. Kwa hiyo tunategemea wote, mimi kama mjumbe pia mkutano mkuu, package ikifunguliwa tutayajua hayo majina ya wagombea wa urais.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, bado tuko hapa tunaendelea kuzungumza na wanachama ambao wamejitokeza hapa katika mkutano mkuu huu kwa mwaka huu 2025 ambako mengi yatakwenda kuzungumzwa, na sisi wenyewe pia tunatamani kuweza kuona kipi hasa ambacho kimeandaliwa na hao wagombea wamejitokeza kwa kiasi gani, na pengine hizo sifa ambazo zimezungumzwa na huo utafiti ambao umeelezwa ni utafiti wa kina kweli kweli. Tutakwenda kushuhudia yote hapa, na sisi kama The Chanzo tunahakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kinatokea hapa katika viunga hivi vya ukumbi huu wa Mlimani City. Na sasa tupate nafasi pia kuendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kile ambacho wao wanatarajia, matamanio yao makubwa ni yapi, na pengine wangetamani kusikia nini kutoka kwa viongozi wao kwa mwaka huu 2025 kuelekea uchaguzi mkuu mapema mwezi Oktoba. Habari za wakati huu?
Salama. Habari za kazi?
Habari za kazi ni njema sana. Unaitwa nani na pengine unagombea ama unatokea maeneo gani?
Mimi ninaitwa Velena Charles Gati Marwa, ni mwenyekiti wa kitengo cha wanawake CHAUMMA Taifa, lakini ni mjumbe wa kamati kuu ya taifa, vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na ni mjumbe wa mkutano mkuu kama hivi leo mnavyoona tuko hapa Mlimani City.
Ndio. Sawa, labda wanachauma leo watarajie nini? Kwanza tuanzie hapo.
Leo tunayo package iliyofungwa, tunahitaji ifunguliwe tujue kuna nini ndani. Leo ni mkutano mkuu, tutataka kumjua mgombea wetu wa urais ni nani, pia na mgombea mwenza. Kwa hiyo ni siri iliyojificha sana. Haya yote yatapatikana ndani.
Wewe kama mjumbe mkuu wa mkutano mkuu pia hujui chochote?
Sio rahisi kujua, lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati kuu kama nilivyosema, ni mjumbe wa halmashauri kuu. Hizi ni siri sasa ambazo hatuwezi kuzitoa. Hii ni siri ambayo siwezi kuitoa kwa sababu ni siri ya kamati kuu kwenda halmashauri kuu, siri ya halmashauri kuu kwenda mkutano mkuu. Kwa hiyo mambo yote yatajulikana hapo ndani.
Sawa, labda wanachauma wanasubiri kwa hamu kutaka kufahamu kipi ambacho kinakwenda kutokea. Na leo mna matukio makuu mawili ikiwemo uzinduzi wa ilani na kutangaza pia watiania kwa upande wa urais. Labda pengine matarajio makubwa ni yapi kwa upande wenu pia na pengine wanachauma watarajie nini?
Ninachoweza kusema kwa kweli, ndugu mtangazaji, ni kwamba CHAUMMA tumejipanga kweli kweli. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi mzuri kwetu kwa sababu tumeandaa wagombea mahiri. Mimi mwenyewe tayari ni mgombea jimbo la Butiama. Nimeletewa Charles Mahera, yule bwana aliyewahi kutukata watu wote kwamba hatujui kusoma na kuandika mwaka 2020. Sasa huyu ndio naye kwenda mimi kupambana naye katika jimbo la Butiama. Na ninaona wanawake wengi wamejitokeza sana kugombea, wametia nia, na naweza kusema kwa lugha nyepesi kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa wanawake. Kwa hiyo wanawake hata wale ambao hawajatia nia kugombea udiwani viti maalum, kugombea ubunge viti maalum, na waombe wajitokeze kwa wingi. Na sisi tumeweka kigezo kwamba hatuna kura za bure kwa mwanamke kama kichwa cha Yohane Mbatizaji kwenye kisahani.
Sisi tunasema kila mwanamke anayetaka kuwa diwani viti maalum, mbunge viti maalum, lazima aingie kwenye kapu, aingie jimboni, aingie kwenye kata. Kwa maana ya kwamba mgombea wa kike lazima akatafute kura za kike kwa kugombea jimbo na kwa kugombea kata, atafute zile kura zitakazomuingiza kwenye kapu la viti maalum. Kwa hiyo kigezo chetu cha kwanza ambacho tumeandaa sisi wanawake ni kwamba lazima ugombee jimbo, ugombee kata. Hakuna mtu wa kukutafutia kura za bure.
Sawa, labda pengine watu vyama vingine huko singependa kuvitaja, lakini vinahitaji mabadiliko yafanyike ndo washiriki uchaguzi. Lakini tunaona nyie kwa upande wenu ni tofauti, mmeamua mkutano mkuu unaashiria kwamba tayari mmeamua kwenda kushiriki kwenye uchaguzi. Labda pengine nyie hamuhitaji hizo reform.
Wakati mwingine reform zinahitajika, lakini wakati mwingine pia huwa ni uvivu wa kutofikiri vizuri, kwa sababu haijawahi kutokea dunia yote kwamba ukasusia uchaguzi ili upate reforms. Sio rahisi. Ila uchaguzi huwa pia unakitangaza chama, unaongeza nguvu, unaleta sifa ya chama kile, watu kukifuata. Sasa mkishaingia ndani ndio mtaanza kupigania hizo reforms. Huwezi pigania reforms ukiwa nje. Au nikuulize tu, ulishawahi kusikia nyani anasusiwa shamba la mahindi? Mkao wa CCM ulivyokaa, unaweza ukasusa? Huwezi. Lazima uingie upiganie. Tupate wawakilishi kule Zanzibar, tupate wabunge ya Muungano wa Tanzania. Maana unaona bunge limekuwa la chama kimoja, mambo hayaendi vizuri. Lakini vile vile tupate madiwani kwenye halmashauri zetu wakapiganie huko chini, mambo hayaendi vizuri. Zikiwemo ndani hata sauti mbili tatu zitasikika. Zitasikika.
Sawa. Pengine tuambie matarajio yako baada ya mkutano huu.
Matarajio yangu baada ya mkutano mkuu, kwa sababu ninagombea jimbo, ninakwenda kujipanga kwa ajili ya jimbo langu la Butiama. Kwa hiyo watu wa Butiama wakae tayari, mimi binti yao ninakwenda kupigana kwa ajili yao.
Kwa nini unadhani unastahili kugombea jimbo hili?
Ninastahili kwa sababu nimejitathmini, ninatosha. Ninatosha. Nimekwisha fanya mambo mengi ambayo siwezi kuyaeleza hapa, lakini ninatosha. Na watu wa Butiama wanajua ninatosha, mkoa wa Mara unaniamini, unajua ninatosha. Na taifa kwa ujumla linajua ninatosha, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wanawake taifa.
Sawa, nikushukuru sana.
Na asante sana kwa muda wako pia.
Sawa, asante. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali, mchakato ni ule ule wa kuhakikisha kwamba tunakuletea wanachama na miongoni mwa watu mbalimbali ambao wanakwenda kuzungumza hapa kile ambacho kinaendelea humu ndani.
CHAUMMA, chama cha ukombozi, chama cha ukombozi, chama cha ukombozi, CHAUMMA. Naombeni mukiamini, chama hiki kina ukweli, Tanzania itang'aa sana, barabara zitaboreshwa, miradi itakuwa safi. Chama cha ukombozi wa umma ni msaada kwa jamii, ni msaada kwa yatima, ni msaada kwa wajane, kinatenda haki kwa wakubwa kwa wadogo. Onjeni muone utamu wa CHAUMMA, onjeni muone utamu wa CHAUMMA. Mwenzenu nimeonja utamu wa CHAUMMA, msione nina raha, nimeonja utamu wa CHAUMMA. CHAUMMA CHAUMMA CHAUMMA, CHAUMMA CHAUMMA CHAUMMA. Nibebe CHAUMMA, nibebe CHAUMMA, nibebe CHAUMMA, nibebe CHAUMMA. Chama cha ukombozi, chama cha ukombozi, chama cha ukombozi, CHAUMMA, chama cha ukombozi, chama cha ukombozi, chama cha ukombozi, CHAUMMA. Iwe mvua iwe jua, hatususi uchaguzi.
Iwe mvua iwe jua,